Kenya Moja bado ina work. Kenyamoja.com. Kuna venye
Kenya Moja hiyo ilikuwa inakuonyesha kama Citizen
Una
live.
TV nini, but siku hizi unaweza
stream tu.
Yeah.
zipata YouTube.
Oh, okay.
Yeah, but nakumbuka tukiwatch kama Churchill Show haikuwa inawekwa YouTube, so ilikuwa
Yeah.
Mm.
inabidi tunaenda hiyo Kenya Moja
Kenya Moja.
Yeah.
Yeah.
alafu tuna watch Churchill Show.
Mm.
Yeah, alafu so hiyo time hapo hivi mi naye siku follow content yao vile, but ni kitu nilikuwa nataka tu, so nilikuwa naomba tu siku moja tukuwe na platform penye tu nikidai kupata content from Kenya I can find content, si ndio?
Mm. Mm.
So nini ikakuja, siku hizi tuko na Fivi TV, nani akaanza kupiga stories sasa hivi venye YouTube imegrow Kenya.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
So maybe hata tunaweza ongea tu about hizo stories za nani Mkurugenzi. Nakumbuka tukiona tukianza tu venye alipost hivi anaanza kusema stories, tukaweka kikao cha kuwatch.
Mm.
Yeah.
But najua nyote mko na lots of memories on hizo episodes tu. Nyinyi share tu like episode imekunice. Ulianza aje kuwatch kwanza Mkurugenzi, hizo stories ni ili gani ya kwanza yani uliwatch ukasema, "Ah, nitakuwa naangalia hizi stories"?
Fun.
I think for me ilikuwa alianza on Instagram. I think ilikuwa IGTV.
Yeah.
And that's how I got to see it because ilianza kupick during the pandemic. So the only thing we had then ilikuwa kuscroll most of the time, at least for me.
Mm. Yeah.
So nilipata his content because I follow him. So alianza ku narrate and everything. And I found out he's such a good storyteller because nilikuwa nabaki hapo and I went to his like page kutafuta more because I was like, I need this. Ilikuwa so nice. But one intriguing like episode yenye nakumbuka is how ali narrate his wedding and all the things that happened.
Nah.
I was like, ilikuwa ina sound ni kama movie. Like I couldn't believe it's a real thing that happened to him.
Yeah. And the tailor, alikuwa anaitwa juu Tailor
Yes,
Tena
nani?
the scammer.
eh.
Yeah, I had to go look for that guy too.
Yes.
But I'm like,
Nali, alikuwa anaitwa Nali, si Naliaka, but something close to that.
Yeah.
yeah, so like he's such a talented, like he's so talented.
Mm.
He says something, like it's a simple thing, but in a draw.
Yeah.
Like since then I went, I subscribed, I wanted to listen to him every single day.
Agree.
Cause and I make things, it just feels like a movie. It's like a story someone's writing.
Mm.
It doesn't feel like a real thing. Unaona? So he gives a different kind of vibe and life to how he says things. And yeah, I think it's a really powerful thing.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah. Yeah, mimi nilianza kuwatch Mkurugenzi through nyinyi, actually.
Mm. Mm.
Through Nyeru na Wamboi. Yeah, so but nilikuwa ninamfollow before during akiwa Freddy, but not persistently until sasa nikakuja kwenu and then tukaanza kuwatch CTA, his story yote.
Mm. Mm. Yeah.
So like nikakuwa obsessed na venye alikuanga anapeana story kwa hiyo interview and then how he narrated his whole journey from akiwa mtoi until now.
Mm.
Ili feel like wow, the way he was telling the stories, his style, alafu it's iko mixed na comedy and then ako na seriousness into it, alafu pia ni entertaining that way.
Mm.
So yeah, nimekuwa nikiwatch every single episode, but I have many favorite episodes, lakini I would say maybe my segment yenye ninapenda sana ni yenye alianzisha juzi, High on Heroines.
Mm. High on heroines.
Oh.
Yeah, venye alianzanga ku highlight women and talking, like every episode ina highlight women and what they did.
Mm.
Yeah, I think that's for now, hiyo ndio my favorite segment yake.
Mm. Yeah. Hey, me I think journey yangu na Abel imekuwa a long one. From Tahidi High, after Tahidi High for a while, Sikukuwa very keen on following him, but I was still watching vitu kama Hapa Kule News.
Mm.
But sikuwa nimemjua as a script writer ama as a storyteller. I knew him as an actor, right? And then wakaanza kuproduce kina Sue and Johnny. So nilikuwa na watch hizo clips wana post za Sue and Johnny because nilikuwa na follow Instagram wote, kina Kate Actress, Abeli, Njugush, Sele, mostly hao ndo nilikuwa na follow.
Mm.
Kina Judy nilikuja kuwa follow later. So I would see the clips za Sue and Johnny. But I think for me the love grew when I realized yeye ndo aliandika script ya Hapa Kule News. And I was like, oh my God, this guy is actually a genius. So nikaanza kuwa interested. So when alipost ile IGTV, of course ilikuja kwa feed yangu, ilikuwa
Mm.
Yeah.
one of nikawatch and then I was like, what? Ah, hii ni alafu sasa nikaenda kwa comments nikaona kila mtu hapo, ah, wewe unatunyongea story, wewe mbona unatupea story ya 8 minutes? Mbona unatunyima story? And so he was like, okay, nitaingia YouTube. And then the first story alitell on YouTube ilikuwa story ya Sana. No, Young and Stupid.
Yeah.
Young and Stupid, vile alienda kupelekea Sana chocolate.
Eh. Choku aliita Choku.
Kijana amesave 500, eh?
You kitu was that was it. And from that first episode to date, I've been hooked every single episode, every single week. Na imekuwa an amazing journey manze kabisa.
Yeah.
Yeah. Ama niko na more episodes of course, but nitasema baadaye.
Tunaweza isema lakini nakumbuka first episode tuliwatch hiyo ya sanaa tulikuwa sisi watatu.
Yeah.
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 Yeah. So mi naye nimekuwa fan since kitambo. Na saa hiyo siku yenye Abeli ameanza kudrop hizo stuff, tukachila hapo tukiwatch sisi watatu tukazipenda.
Yeah. Yeah.
So ikakuwa routine tuna watch every time ikidrop hivi, kuna time ya kuiwatch hiyo.
Yeah, it's not. Yeah.
So tulikuwa tuna watch hiyo na pia tuna watch ile nini show ya church Greenleaf.
Yeah, Greenleaf, yeah. Yes.
Zikitoka hivi kama ni Sunday tuko hapo kwa screen tuna watch pamoja.
Yeah. Yeah.
So kukakuwa na nini hii alikuwa unique tu na hiyo introduction yake. Anasema wakurugenzi mamen.
Yeah.
Alafu anasema mwaka ni.
Mwaka, eh.
So tukaanza game sisi, una predict mwaka, una guess mwaka,
Yo, yeah. Ya kuguess. Hiyo story imetoka mwaka gani?
Ah.
alafu mwenye ana guess anabuy mzinga.
Alikuwa anasema amefungua sijui iko kwa kitabu fulani ya social studies, social ethics.
Yeah. Yeah, social ethics form 3.
Form 3.
Yeah.
Yeah, alafu tukaanza kupredict atasema kitu atasema kwa show.
Ah, I remember.
Kwa show, yeah.
Cause alikuwa amezoea kusema hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu, hii kitu.
Hii kitu.
So tulikuwa atasema hiyo. So asiposema kitu okay, kila msaa anasema chenye atasema.
Ah, nakumbuka.
Kama mimi nikisema atasema hii kitu, hii kitu. Hii akisema atasema the you go the Jews.
Yeah. Yeah.
Na akisema mukuchu.
Yeah, mukuchu kwanza.
Hizo. So asiposema mwenye ana lose, yeye ndiye ananunua mzinga hiyo siku.
Yeah. Yeah.
I think unataka kupata hii kitu, hii kitu.
Hii kitu.
Alafu akaanza nini?
Hii kitu was so frequent.
Celebrity first encounter.
Yes.
Yeah.
Si alikuwa anasema story, alafu ana nini?
Mm.
Anasema huyo celebrity huko mwisho.
Mm. Oh yeah, so tuna guess.
So from story tulikuwa tuna pause, tuna guess.
Oh, yeah.
Una pause, una guess kwanza.
Ukimiss, ukipata wewe ndio unabaiwa mzinga.
Ukimiss, wewe ndo una eh.
Nakumbuka story ya nani?
Good times.
Ile story ya Nameless. Yenye alimuita sijui ni huyu msanii, sijui acha nimuite jina fulani, si Nameless cause angesema Nameless
Yeah. Yeah.
Yeah.
tungejua.
Yeah.
Yeah.
Tulitafuta nini hapo?
Tulitry kuguess.
To watch almost the whole story to then ah, huyu ni nani?
Yeah.
Hadi watu wengine wakaanza kuenda wanaangalia kwanza huko mwisho. Ndio wanakuja kupredict tu. Sitawataja, acha Anto atuambie.
Hiyo ni uongo. Ah, ah, hapana, I refute this claim.
Anto tuambie tu.
Eh?
Yeah, storytelling hapo kali manze. Yeah, I've been watching all the stories. So me, I think story hapa nita highlight manze ni story ya the well perfected money heist. I think hiyo.
Ile ya Brazil ama ipi?
No, ule jamaa alienda akachukua do JKIA.
Oh,
Wo, wo.
oh my gosh,
Hiyo
Yeah, that one.
yeah, man.
Hey, that was smooth.
Create Money Heist and then muinterview huyu jamaa, pateni tips
That was
Yo,
of how to plot these
smooth.
but venye alishikwa si ni mwenye alienda akapick nini
things.
But yeah.
do ya bank.
Yeah.
Alafu
But even after walimshika, there's nothing they could do because hakuwa na hiyo pesa.
yeah. Lakini venye walimshika ndio ilikuwa ufala, anaenda kuleta domestic violence huko.
By the
Violence, yeah.
But huyo jamaa vile nani Abel alikuwa na narrate, yani huyo jamaa alikuwa yani alikuwa amecurate hiyo the plot. I don't know if it was pia imepangwa na wase from the bank, I think for sure, cause alipata piece
Mm. Yeah, for sure, for
Yeah.
yeah.
sure.
exactly the same. But huyo jamaa imagine alichukua hiyo do yote, akatembea akadrive from the airport hadi penye alienda akaishia.
Yo.
Then he used to like make trips in between TZ and Kenya.
To Tanzania. Yo.
Ati alafu akamshika. I think alifungwa for some time,
Eh.
Yeah.
but wakamtoa. It's about 2 years or 3 years.
Sahii huko hivi ni
Yeah.
Alafu vile alirudi huko nini,
maclub, mapub, eh?
Akafungwa
biashara za hardware. Hardware mob. Hadi sijui kuna time alirun kukua I think MP ama for a government position.
Walai.
Yeah. Jamani bazu huko. I think it's in Nyanza ama
Hey.
Mm.
Western.
Well,
Yo, kuna story ya juzi.
But hiyo story ni kali.
Ile ya juzi yenye ulikuwa unadai kunispoilia hapa. Eti venye walitolewa kwa cave. Eti ule mtoi sijui namba ngapi.
Ah.
Unajua ni mtoi yupi alitolewa namba ngapi kwa cave.
okay.
So hiyo story venye alikuwa anaitel, hope sispoilie wasee hapa.
Watu ni maspoiler.
Unajua, okay,
Venye watoi waliseviwa kwa cave.
Sasa hiyo inanispoilia.
ni kama Esther hapa anataka kukatch kwa sababu pia tumekuwa tukiwatch na Esther na inaonekana ni kama Nyerere alienda akawatch behind our backs.
By the way, kuna betrayal.
Okay, so acha tuweke story kwa wase hawajui venye ina
Kuna betrayal. Hiyo kitu.
So
work. So venye Esther alianza kuwatch,
yeah.
tukaamua acha tukue tukiwatch pamoja.
Mm,
Lakini tulikuwa tuna watch High on Heroines.
yeah.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
So saa hii anatoa hizo zingine ni headline hitters.
Headline hitters.
Yeah.
Headline hitters.
Mm.
So mimi nika assume tuna watch High on Heroines hizo pekee na wewe, but hizi headline hitters unaweza watch tu.
Mbona uliassume?
So ilikuwa cause sasa
Betrayal.
Hapo ni betrayal.
Mi Esther nikikwambia you have no
nani ako
Hiyo ni
friends.
kwake?
betrayal. Betrayal.
Wambu kujua hauja
Betrayal in the city, kwanza tuko kwa
In the city.
watch.
city.
Ona vile Miriam hapa ana sip juice.
Kwanza so ona venye ilikuwa ina work.
No.
So Esther anaweka screen yake huko, tuna
Yeah.
Yeah.
FaceTime na sisi tunaweka screen yetu hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So ni kuhesabu hapo 3 2 1 unafinya.
Kama vile tulifanya kwa Three Idiots.
Kama 3 idiots.
Yeah.
So yeye ana nini, anaongeza volume kwake.
So mimi nina stream. Yeah.
So sisi tuna follow tu na tuna lips, tunasoma lips za nani? Za Abel huko.
Yeah.
But yeah,
Yes.
But it's
manze, so hiyo story
Lakini imekuwa
good
amepiga.
ikimake, yeah.
content, man. Yeah, endelea.
Yes, it has been bringing us together in many ways, even like during the pandemic, even if hatungekuwa pamoja in person, through like, would like FaceTime each other, call each other, and then watch together.
Yeah.
So honestly, imekuwa a very good way of bonding from 2020 to now.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nakumbuka time Peter I think aliwatch. Damian aliwatch kwetu.
Yeah.
Peter akaiwatch kwa Damian, alafu Peter akakuja kwangu.
Yeah. What, yes.
Akarewatch.
Sasa mimi nisha rewatch hizo show zote. Kuna story alipenda ya nani? Wa umse wa Burkina Faso.
Oh, the youngest.
Nani? Sankara. No, Sankara.
Oh, Thomas Sankara. Yeah.
Aliipenda. Na alikuwa anataka kuirudia. So mimi nimeiwatch sijui mara mbili. Najua story ya Sankara. So hiyo nao nimeiwatch sasa kama mara 5 ama 6. Siku zingine hapo hivi tulikuwa tumepiga nini, acha niite divai. Sasa hapo hivi niweke show gani kwa screen, nikajipata naweka hiyo show ya Sankara.
Mm.
But sasa nikiangalianga shows za Abel na venye anazisema, kuna venye huwa ana call out kama anaongea tu venye systems haziwork poa. Ukicheck introduction kama ya nini, sijui kama ni headline hitters yenye ameweka huko, sijui nini, some ferry anaongea tu oh, KCB money heist nini, vitu kama hizo.
Mm. Yes. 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 Yes.
Hizi ni nini? Hizi ni vitu zinaonyesha like venye system yetu, venye tuko na shida na leadership. Kuna vitu zina happen kama corruption Afrika, unaona, si Kenya pekee.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
So na storytelling imekuwa kitu like Africans tumekuwa nayo since kitambo manzee.
Yes.
Like unasikianga tu our ancestors walikuwa na tell stories. So mnaona like hizi stories za nini, hii storytelling inaweza cause like change hivi kwa systems, inaweza inspire wasee waseme, "Hey, tunataka hii change."
Yeah, for sure. Because unaona kama saizi there's a lot of people who are starting to learn history, the real history of what things were happening, yenye shule haikutupea hiyo opportunity ya kulearn. So I feel like now we are starting to actually see things as they should be and as they are. Unaona? And from, because a lot of, sorry to say, but hatupendi kusoma books. It's something because how many Kenyans have even read the Kenyan constitution?
Wewe Miriam, jiongelee wewe.
Unaona?
Mbona unaongea on our behalf?
Kina Anto, we are not pointing fingers.
Ati hatusomi vitabu.
Right? So, but hii storytelling inakupea opportunity ya kulearn that.
Unajua nimesoma Biblia mara ngapi?
Unaona? There's a lot of history about Kenya that I honestly didn't know. Nimelearn from episodes za Abel. And also reminding us of things that we should not forget, things like the post-election violence and how it came to be and how we can avoid it, right? So I feel like these stories zina inspire, zina trigger conversations, zina trigger thoughts that are very important. And especially even going into things like the electioneering year. And then pia kuna vitu ana call out, systems, vitu kama education systems and things like those. Kuto support vitu kama art. No. So I feel like this, Mkurugenzi, it's not just a brand. This is a, what do we call it?
Movement.
This is a movement, exactly. That's yes. So this is a movement, and this is a movement. Vile hizi shati zinasema powered 100% by juice. Yani it's powered 100% by storytelling and being honest about the state of things. So I feel like there's a bigger purpose to this, and I feel like maybe bado haijafika that fruition level, but very soon it's going to inspire change, and I can't wait to see it for sure.
Yeah, na nilicheki huko akiwa kwa ni, I think, sijui kama alikuwa ama ni ile walikuwa na record na iko nini, kukakuwa na power ama mvua ilinyesha, power ikapotea. So nani wakapiga episode before arudi tena kunini au wasee wa iko nini. So Mwafa alikuwa anasema sasa Abel venye huwa anajua amekuwa kwa nini content creation, amekuwa hapo kwa industry, anajua challenges zenye artists wana face, unaona. Na pia ni msee tu, ukimsikia tu venye anaongea, ni msee tu anajua like hizi system haziwork, probably hajatupea like a solution, lakini anazi call out, anajaribu kusema solution, lakini akikuwa tuseme in a position ya kuzimake, anaweza zimake ama anaweza kuwa na team wa make changes kwa system. So alikuwa anasema cause ule jamaa Ezekiel Mutua alitolewa, sijui kama alireplaciwa.
I'm not sure.
Hata sijui kama alitolewa.
Yeah, so alikuwa anasema like sasa wanafaa mtu kama Abel nini aingie hapo hivi kwa hiyo Kenya Films Board.
Nasikia na wewe.
Andrew, unaona aje hapo?
Yeah, I think okay, I think in general ni poa kuweka msee kwa position yenye anaweza do things, because I think ni kama it's the same thing na vile a youth person mwenye alikuwa anasimamia youth, sijui youth ministry ama ni nini, it's like a 90-year old.
Moody Awori.
Moody Awori.
Yeah, so oh,
Youth issues.
Uncle Moody.
jamaa mwambie unatengeneza do from TikTok. He has no idea. So ni hiyo obviously kuweka msee kama Abel in such a position based on the fact that probably ameanza from hiyo chini, probably with the artists wenye sai challenge wana face, problem amezipitia, so he knows the drill na anajua how hard it is to be an artist in Kenya. So I think atakuwa more useful than mtu kama huo Ezekiel mwenye watu wanasema tu akiona haga tu imeinama anasema hii ni pornography, ikuwe banned. Unaona?
Mm.
So I think mi ningesema ako sawa kukuwa in such a position.
Yeah, manze pia waliongea, walikuwa wanaongea tu about parenthood. Hii ni opinion yangu, lakini nyinyi mnaweza inini. Mi na feel like parents wengi wanaacha tuseme watoi walelewe na institutions, unaona? Hawakui involved, hawaweki most of their time kulea watoi. Maybe saa hawapei guidance ama maybe hawaambii like hizi ndio vitu unafaa uwatch, usiwatch hizi, hiyo content tu kwa limit, ndio tusikue tu tukisema hey, atu watch ngoma za Mbogi Genje, atucheki content ya sijui Sailors, unaona, cause yeah, maybe ni explicit, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So mi na feelingi tu like parents wanafaa wajieke hapo, yani kwa wachukue responsibility ya kulea watoi na wa guide on content manzee yenye wana watch ama wana consume. Lakini pia nilikuwa nataka kuongeza on point ya nani ya Miriam on the way to storytelling ina empower kama Africans tuseme hiyo side ya ku ask for change. Lakini pia mi naiangalia language yenye Abel anatumia Kiswahili ama Sheng. Kuna words nyingi za Sheng nimelearn from Abel. Juzi Miriam ameniambia kadi yako iko na mukuchu. Yeah, so hii ina promote Swahili language.
Hujasikia pesa.
Yeah, mukuchu.
Mula.
Yeah, as in some nini Sheng na Swahili inaendelea kugrow manze. Sahii Afrika wasee wana Swahili ilikuwa nini na AU wali make an official language in the African Union.
Official language.
Mm.
Countries in the south of Africa wanafunza Swahili. Sahii Central Africa, almost all the countries wanaongea Swahili.
Mm.
Very soon Swahili itakuwa na more speakers, tuseme hata hizo language za huko Europe, hizo ma German.
Mm.
Yeah, cause sisi Afrika tuko na wasee. Afrika sisi tuko tu na wasee na tuko na ability ya kugrow population in the next few years. Unaona? So Abel angeamua angepiga stori zake na Kizungu apate audience kubwa,
Mm.
Mm.
si ndio?
Mm.
Lakini akaamua azipige tu na Kiswahili na Sheng. Hiyo ni kitu moja tu inani nice cause mi nataka tu African languages zikuja hapa nje manzee zitese. Venye si tunafunzwa manzee, tunaambiwa tusome Kizungu, au tunafunzwa sijui German.
Mm.
Nataka hapa hivi wasee wako high school wanapewa option ya kupiga Swahili, unacheki, cause tuko na hiyo power manzee, cause tuko wengi na tunaonyesha yenyewe Swahili iko na nini, iko na ability tu, iko na strength cause tuko na stories, tuko na literature, tuko tu na voice, unaona.
Mm. But uni. Mm.
Yeah, so pia nikifikiria sasa like angeenda ki English angepata content, as in nini, audience kubwa. Ukicheki account yake venye iligrow, ilipanda tu hadi 200 and something subscribers, inapanda tu mdogo mdogo. Ukicheki most YouTube accounts za Kenya, cause Wakenya wengi sahii wana post YouTube, inapandanga mbio. Mungai Eve alipanda hadi 400K ikaacha kupanda. Kina nani, Kioko, Sami Kioko walipanda mazee mbio wakafika 300 hapo, ikaanza kupanda pole pole sana.
Mm.
So mna feel like nini wase wa Kenya wenye wako YouTube ni hiyo namba ama noma iko wapi, ama wa Kenya tu ama 300K ndio wana subscribing?
I think maybe it's more of cause kila msee anafuata different things, so kuna vile unaweza maybe gather crowd yako ya hiyo content and that's una maximize, cause Si kila msee ana watch YouTube, ana watch Mungai Eve ama amesubscribe to Mungai Eve. So maybe inaweza kuwa ni hivyo, people watch different things ama people subscribe to different. So kuna ile yenye una gather hao wasee wako, like your subscribers, and then ikifika a certain point, then ni kama unachukua wale wasee wengine wamebaki. Na of course pia the more una improve your stuff, then you get more, but I think at that point it gets kwa slow, because hata sisi from our YouTube ni hivyo manze, kuna time nimeamka from like 40 to 120 subscribers, alafu from hapo it's like it's not going anywhere manze, until you try something different, then you reach
Aha.
Mm.
some space that's different.
Different experience.
Sasa waambie basi akaunti yako hapa ndio wa subscribe.
Jamba Hydrated, go subscribe.
Akaunti yako?
Wana Jamba.
Yako?
Huh?
Mchina Mkenya. Ama
Go subscribe to Jamba Hydrated.
okay.
Yeah, but I think the other piece probably na kina Abel ni hiyo vile wame, I think in life vile wamesukumana from college sana sana, kina Abel, kina
Yeah, kuna kitu.
Mm.
Njugush, kina Phil.
Mm. Mm.
It's nice to see kwamba the wase walijuana that point, wamekuwa consistent, wamesupport each other na pia wamekuwa successful.
Mm.
I think hiyo huwa naona wakichill pamoja manze, na nasema it's type of success yenye, especially kama ni mabesh tuko nao right from hata high school ama university, ungetaka at that point mkue pia on the same table, unaona?
Mm. Yeah. Yes. Mm. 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 True.
So hiyo kitu ni nice.
Yeah. Yeah, hata mimi manze nimelearn a lot manze on friendship tu na relationships zenye una develop tu na wasee, hata venye tu mna grow with your partner, cause tumekuwa tu tukicheki hao wasee venye wamegrow.
Mm. Mm.
Pia nini wasee hutu inspire sana kama mimi na Miriam ni nani, Sele na Njugush.
Njugush.
Yeah, 'cause hata nini time walisemanga oh TTNT,
Yeah.
Yeah.
ikakuwa ni sisi pia tunaambiana hivyo basi, basi TTNT.
Yeah.
Hata siku yenye nilikuwa na propose, nilikuwa nasema nimwambie niweke hiyo kwa hizo words za kupropose.
Yes, yes.
Yeah manze, lakini.